Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Yasemekana kulikuwa kuna msikiti mashallahu ukijaa wenye kuswali. Kila swala wakutwa ule msikiti umejaa watu tele ndani ya msikiti kama ule. Siku hiyo akaja jamaa mmoja kama kutaka kumfanyia shere, dhihaka, madharau imamu, kumwambia msikiti wako mashallah wajaa, watu wangapi huja kuswali kwako? Onyesha msikiti wako watu waupenda sana, waweza kujua ni watu wangapi wanaokuja kuswali? Yule bwana imamu akamjibu, hakuna watu wanaokuja kuswali, mi sioni kama kuna watu wanakuja kuswali. Ah, msikiti wajaa kibao namna hii, wewe wasema huoni mtu? Je, wewe ni kipofu? Sheikh, ushakuwa kipofu wewe huoni tena? Shekhe akataka kumpa darasa, lengo na madhumuni kumjibu kwamba sioni mtu, hakuna watu wanaokuja kuswali. Shekhe alikuwa na ujumbe ataka kuutuma kwa huyu muulizaji, na huu ujumbe mara nyingi twaweza sisi tukawa twamhukumu mtu kwa jambo, kumbe lile jambo liko kwetu. Waweza kumwambia mtu we huoni, kumbe ni wewe usoona. We usikii, kumbe ni wewe usosikia. We hutambui, kumbe ni wewe hutambui. Wewe huelewi, kumbe kosa liko kwako wewe la kutoelewa. Sasa huyu bwana akamuuliza shekhe, hal anta a'ma, wewe umekuwa kipofu huoni tena? Shekhe akamwambia, kipofu ni yule ambaye kwamba yuwafunga macho yake kutokamana na wajane ambao kwamba awajua yamewashinda wao maisha na yeye ana uwezo wa kuwasaidia. Huyu ndo afaa kuitwa kipofu, kwa sababu kama alikuwa yuwaona kisawa sawa hangewawacha wajane wakateseka, na yeye awajua na yeye ana uwezo wa kusaidia. Huyu ndo afaa kuitwa kipofu. Sio kipofu ni yule aloshika fimbo kwamba hawezi kutembea akawa yuatembea na fimbo. La, kipofu ni yule aliojua kwamba hapa kuna tatizo na mimi naweza kulitatua hili tatizo, hapa kuna shida na mimi naweza kuitatua shida, lakini akafanya kama hakuiona. Huyo ndio kipofu. Ikiwa leo hakubali yeye ni kipofu, kesho kiyama atakubali. Na ndio malengo ya aya ya Mwenyezi Mungu, man kana fi hadhihi a'ma, yule anayejifanya ni kipofu anaona kheri na asiifanye, fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila, huyo akhira atakuwa kipofu zaidi, kwa sababu uliona wewe hii ni njia ya kunipeleka mimi peponi, hii njia ya kuniweka karibu mimi na Mola, lakini ukaifungia macho. Leo ni wangapi wajua shida za misikiti? Leo ni wangapi wanaojua shida za maimamu? Leo ni wangapi wanaojua shida za waadhini? Lakini hataki kujua yeye. Yajifanye huoni, lakini kesho ujue ya kusubiri. Kisha useme lima hashartani ama wa qad kuntu basira, mimi nilizaliwa na macho naona, mbona leo sioni? Ulikiona, lakini ukijifanya kipofu. Amwambia kipofu ni yule ambaye kwamba ameekelea kibla, Lakini mgongo wake lakini hakuweza kuwaekelea mayatima akawasaidia. Yeye hodari kuwekelea kibla ni huku bwana, hichi ni kibla cha kuswali na kibla hichi ni chepesi. Mwenyezi Mungu asemaje? Aina ma tuwallu fathamma wajhullah. Lakini kibla cha mayatima badala kukiekelea kuangalia ni wapi waliokuwa mayatima na maskini akaweza kuwasaidia, yeye akawapa maungo. Afadhali angekuwa aswali akielekea huku, lakini asiwape maungo mayatima, asiwape maungo maskini na mafukara. Sasa huyu ndiye kipofu huyu. Siye kipofu ni yule aulizao wakati kuswali, naekelea vipi? Yule mmoja alimuuliza Abul Yazid al-Bastami rahmatullahi alayhi, saa ingine mimi huwa niko safari, sijui ule mji watu wanajikojolea sehemu pangine mji wenyewe si Waislamu, watu waweza kuwa wajikojolea kila sehemu. Imefika wakati wa swala, nifanye vipi? Akamwambia, mwanangu, moyo wako ukiwa tahara, popote unaposwali itakufaa swala yako. Watu wana hamu watakazulia msikitini tulio tahara. Wewe ule upijao, ilizulia lanuka, moyo wako wanukia. Maanake Kiswahili kuna vitu viwili, kuna kunuka na kunukia. Kunuka ni harufu mbaya, kunukia ni harufu nzuri. Sasa wewe waja msikitini ukasema, zulia la msikiti ule lanuka vibaya, moyo wako wa kuingia msikitini wanuka vizuri? Wewe ushawahi kusema jamani, nilizulia lanuka vibaya, basi angaliani, shika hii, msimamiaji msikiti, hii nunua ngaile bakhakh, puliza puliza. Kama ulikuwa moyo wako wewe wanukia vizuri, hungesikia ile harufu nzuri kwenye misikiti. Sasa mbaya ni ule ambaye kwamba yeye asikia harufu mbaya ya vitu, lakini hausikii moyo wake kwamba wanukia vibaya. Na ingekuwa moyo wako wewe una harufu nzuri, hungesikia ile harufu nzuri. Nabii Allahi Isa alayhi wa ala nabina afdalu salatu wasalam, siku moja alikuwa amefuatana na wale hawariyina. Kulikuwa kuna watu wanaitwa hawariyina, wale waliomwamini Nabii Allah Isa wafuatana na yeye. Wakapita mahala wakaona mzoga wa kondoo. Mmoja akasema, ma anta narihahu, ana harufu mbaya kweli. Mwingine akasema ma aswa mandharahu, atisha. Mwingine kama ashadda, yani mwingine limefura kweli kweli, latoka mabuu kweli kweli. Kila mmoja ataja sifa mbaya. Nabii Allah Isa akawaambia wama ashadda bayala asnanihi, na meno meupe mzoga, lakini mimi sioni la sifa kwa sababu moyo wangu ndani yake umestick sifa nzuri. Kuna watu wakikuona tu atakutia ila, na kuna watu waweza kuwa na ila mia sione hata moja, kwa sababu Mtume swalla sallam asema almuminu mir'atul mumin, muumini ni kioo, mwenzako ni kioo. Ikiwa wewe ni mzuri utamwona mwenzako mzuri, ikiwa wewe mbaya huwezi kusimama mbele ya kioo ukaona sura za punda, ila ukiwa aliyoko mbele ya kioo ni punda. Kwa hiyo wewe usibabaike mtu akwambia wewe shenzi mkubwa wewe. Kosa haliko kwako, kosa liko kwake, kwa sababu yeye akuona wewe mshenzi kwa sababu yeye ni mshenzi. Almu'minu mir'atul mu'min, Mtume ashasema muumini ni kioo cha muumini. Kioo ni vile kitakachosimama mbele kitaapia. Umesimama jogoo, utaonesha harufu ya sura za jogoo. Sasa wewe usimame mbele ya kioo ujione umevaa shuga, utasemaje hichi kioo cha kichawi hichi? Wewe umevaa kanzu, utaka ujione wewe. Sasa ulipo mpaka wewe unapo picha inakasat, imekuwa opposite result. Taka ujiulize sasa, imekuwaje, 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 imekuwaje? Sasa moyo wako ukiwa wanukia vizuri, amwambia mwanangu, tahirisha moyo wako, ardhi yoyote itakufaa kuswali. Lakini sisi hamu taka nguo singie najisi, taka sijui nguo isingie matope barabarani, msikiti utaka ukija usione alama alama tena wafanya na kutafuta hivi, una wasiwasi. Lao tungekuwa na hamu nyoyo ziwe safi namna hiyo, wallahi ingekuwa raha.
Sasa kipofu siye yule ambaye kwamba hajui kibla kiko wapi akawa hakielekei. Kipofu ni yule ambaye kwamba ajua mayatima wako wapi na mafukara wako wapi na asiwasaidie. Huyo ndo kipofu. Akamwambia kipofu ni yule ambaye kwamba sajada lillah wa takabbara ala ibadillah, yeye amsujudia Mungu lakini ana kibri kwa waja wa Mungu. Huyo ndo kipofu. Kama alikuwa kweli amsujudia Mungu hangekuwa na kibri na mtu. Ukimwona mtu ayuwaswali na bado ana kiburi, huyo ni kipofu huyo, hajaiona sijida. Waambiwa hii sijida tuliowekewa ni sijida ya mwili, lakini lengo si usujudu mwili wako, lengo ni usujudu moyo wako. Na moyo ukisujudu hauinuki tena, siku zote huwa umeinama tu, wajiona. Kwa sababu hata kheri ukiifanya hujui imetakabaliwa kiasi gani, wewe utakuwa na adabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Usemi mimi ndo nifundishao, mimi ndo nisomeshao, mimi ndo niswalishao. Wajua zimetakabaliwa swala hizo? Huwezi kujikua, huwezi kujigamba, huwezi kujiona. Sasa wewe wana kiburi tena kwa mambo ya dunia, la haula wala quwwata illa billah. Angalau pengine ungekuwa na kiburi kwa kusema mimi ndo nisomesha watu Qur'ani, mimi ndo niswalisha watu, mimi ndo wafasiriao. Kiburi kwa dunia, huu ni ujinga saizi gani? Sasa kipofu sio yule ambaye kwamba yeye hasujudu, la, kipofu ni yule ambaye kwamba ameinamisha mwili wake lakini hajauinamisha moyo wake. Mwili umeinama lakini moyo bado umeinua kichwa. Huyu ndio kipofu huyo. Asema kipofu ni yule ambaye kwamba msikitini utamkuta safu ya kwanza, kwenye madarasa safu ya kwanza, lakini kwenye safu za kuwashibisha wenye njaa huwampati. Kwenye safu ya kwenye kusema ukweli humpati. Huyo ndio kipofu. Lakini msikitini kwenye madarasa yeye safu ya kwanza, kwenye swala yeye safu ya kwanza. Je, katika kushibisha watu? Je, katika kulizungumza la ukweli, hali ilivyo, watu watakiwavo, yuko wapi? Utamkuta yuko mbele. Huyu ni kipofu huyu. Asema kipofu ni yule ambaye kwamba tasaddaqa yauman wa huwa qadirun an yatasaddaqa dauman, toa sadaka siku moja tu na yaweza kufanya sadaka kila siku, kila siku aweza kufanya sadaka, lakini sema si haba mimi nga. Huyo kipofu huyo. Huyo ndiye yule atakaye kumwambia Mwenyezi Mungu, laula akhartani ila ajalin qaribin, si niongezee, niongezee bwana, kufa sasa mapema. Wataka nini? Fa asaddaq, nataka kutoa sadaka. Oh, kumbe ulikuwa waweza, sasa ndio wataka kurudi uje utoe sadaka. Huyu ndio kipofu, aweza kutoa sadaka kila kitu. Na napenda niwatanabaishe, sisi tuna mafuhumu ya kuelewa kwamba kutoa sadaka Ramadhani ni bora zaidi. Kweli kweli sana, lakini ukweli zaidi kumpa mtu sadaka aitamani Ramadhani ni bora zaidi. Wawili hawa. Huyu ukamwambia inshallah mambo Ramadhani yakiwa mazuri nitakuangalia, sawa? Umempa tamaa, sawa? Wa pili ukamwambia bwana, ndo haya Ramadhani yako hii haijaingia. Ni wapi katika hawa watu wawili wataishi wana furaha Ramadhani yaja? Yule uliompa. Kwa sababu gani? Asema Ramadhani na ije sasa mambo. Sasa kumfanya mtu aifurahikie Ramadhani mbora zaidi kuliko kwenda kumfurahisha ndani ya Ramadhani. Sasa wanazuoni watuambia ni bora zaidi utoe sadaka kabla ya Ramadhani ili umweke mtu kwenye maisha mazuri kabla ya Ramadhani, yeye aitamani Ramadhani. Ingawa sisi hatutaki tufikirie tutaishi vipi Ramadhani kimaisha ya chakula, tunataka tufikirie tutafanya mema gani ndani ya Ramadhani, kwa sababu mwenye Ramadhani, wewe ukiipangia Ramadhani na Ramadhani itakupangia wewe. Lakini Wewe ukiwa waiogopa Ramadhani, na Ramadhani sema yule niogopa, sasa nimfanyeni? Yeye aniogopa, mimi nimfanyeni? Lakini yule alosema Ramadhani ni mimi mara hii sitaki machezo, mimi mara hii sitaki mzaha, mimi mara hii nataka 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 nataka, akapanga ibada za kuifanyia Ramadhani kisawa sawa, na Ramadhani itampangia mipango ya kisawa sawa. Kipofu, man sama ani taami wa lam yasum anil harami. Kipofu ni yule ambaye kwamba yeye hufunga hali, lakini kusengenya ni yeye, kudharau ni yeye, kuvundia watu heshima ni yeye, kunyanyasa ni yeye, kupokonya ni yeye. Huyu kipofu hali, lakini yeye amefunga hatii chakula, hutia mabaya zaidi kushinda ile chakula, fadhali angekula. Sasa huyu ndiye kipofu. Kipofu ni yule ndiye kufanya tawafu Maka, akaitufu Alkaaba, lakini akasahau kutufu kwa majirani, kuangalia shida zao, kutufu kuangalia wagonjwa wataka msaada gani. Huyu kipofu huyu ndiyo ametufu Alkaaba, lakini wewe kumuondoshea mwendani wako haja, la an amshia. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la an amshia fi hajati akhi fa aqdhiya lahu, mimi kukwenda kukidhi haja ya ndugu yangu Muislamu moja ni bora kuliko kuketi itikafu kwenye msikiti wangu hunu mwezi, tena hali ya kuamini nimefunga swaumu. Fikiria mambo matatu hapa yamepambana: kuwa na swaumu, kuwa ameketi itikafu kwenye msikiti wa Mtume. Engeza sasa kubwa zaidi, mwenye kufanya ibada hizi zote ni nani? Ni yeye Mtume. Yani kumkidhia haja ya Muislamu ni bora kuliko saumu ya Mtume, ni bora kuliko itikafu ya Mtume, ni bora kuliko ndani ya msikiti wa Mtume. Zote ni za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, mimi na wewe? Sasa kipofu ni yule aliona mi kwenda kuitufu Alkaaba ni muhimu kuliko kwenda kutufu katika wenye shida, majirani zangu wenye shida, wenye ugonjwa. Hii bora zaidi. Hakuna atakaye kwenda kuulizwa kwa nini wewe hukutufu, lakini kwa nini hukumsaidia uwezao kumsaidia. Na ndiyo katika hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu atamwambia mwanadamu, abdi maridhtu falam taudni, nilikuwa mgonjwa kuja kuniangalia. Ule mwanadamu atamwambia, ya Rabbi kaifa wa auduka wa anta Allah, mimi nitakujaje kuangalia wewe ni Mungu? Amwambia maridha abdi fulan falam taudhu, mja wangu fulani alikuwa mgonjwa hukwenda kumtazama. Awama alimta annaka law udtahu lawajadtani inda, wewe hukujua lau ungekwenda kumtizama yeye ungenikuta mimi hapo. Abdi jutu, nilikuwa na njaa mimi, falam tut'imni, hukunilisha. Mimi nitakulisha vipi na wewe ndiye Mungu? Asema alikuwa mja wangu ana njaa jirani yako hapo, akawa hana uwezo wa kula na wewe hukumlisha. Hukujua wewe ungemlisha wewe ungepata haya. Nilikuwa mimi ni sina nguo. Aona Mwenyezi Mungu yazihesabu vile vitu ambavyo kwamba wewe ukimfanyia mwanadamu ni kama umemfanyia yeye, lakini hakutaja hukwenda kutufu, kwa sababu kutekeleza haja za watu ni bora kuliko kutekeleza baadhi ya ibadati. Wewe angalia, kwa nini hija haimlazimu mwenye deni? Tamlipa baadaye. Lipa deni mwanzo, hija baadaye huko. Nguzo ya tano ya Uislamu, deni muhimu. Ukiwa na deni huna hija. Tekeleza mwanzo haja ya mwenzako, mkidhie, mlipe deni lake, kisha ndo. Leo watu wana madeni na waenda za umra makini, bukhair wa 50 fi qararin makin. Sasa amwambia kipofu ni yule ambaye kwamba tawafa bilbaiti alharam wa nasiya an yatufa haula fuqara, akasahau kuzunguka maskini, majirani, wagonjwa. Kipofu man yarfa al-adhan walam yarfa abawaihi. Kipofu ni yule anayeadhini akauinua muadhini akainua shiari ya swala, lakini wazee wake hawathamini. Huyu kipofu. Wazee muhimu kushinda kuadhini. Yeye athamini sauti yake sikiwe na waadhini na watu fulani hodari akiadhini, basi yaingia mingi, fulani hodari kutoa mawaidha, fulani hodari kuswalisha, fulani hodari kutoa kadhaa, lakini kumbe si hodari kuangalia wazee wake. Huyu kipofu huyu, hata kama ana mato, kipofu huyu. Mwenyezi Mungu baada ya kutuambia sisi tumwabudu yeye, kisha ambiaje? Waqala rabbuka, khalas. Qadha ni kutoa hukumu, khalas, Mungu ashahukumu basi, la muaqiba lihukmi, hakuna za kufuatilia kwamba tutapili ni hukumu. Khalas, waqala rabbuka alla ta'budu illa, baadaye swali, funga, nenda Maka, wabil walidaini. Sasa we kipofu wewe, wathamini nini? Huwathamini wazazi? We kipofu, wafaa kustahiki kipofu. Asema kipofu ni yule anayefunga kisha akadanganya katika biashara. Fresh hiyo. Rahisi hiyo. China original, original hiyo, UK original hiyo, sijui Japan original. Huyu kipofu. Yeye anakuambia tena shamtia dole. Wewe kama umemtia dole, wewe umejitia asidi. Wewe ndiye kipofu. Kipofu ni yule ambaye kwamba husimama mbele ya Mungu akajifanya ampenda sana, yuamlilia Mola wake kwa mato yake, lakini kumbe kwenye moyo umejaa chuki ya huyu na yule. Na subhanallah, vingine hakuna katika familia sote nayo. Ikiwa si ndugu yake wa kike ni ndugu yake wa kiume, ikiwa si auntie ni uncle. Tena sasa both side, yani ikiwa si ammi ni amma, ikiwa si khali ni khala, ikiwa si baba mama. Lazima ana mtu ana chuki na yeye. Sijasema mmeteta, kuna tofauti ya kuteta na chuki. Kuweza kuwa mtu wewe mwazungumza, lakini ndani yako una dhaghina, umeficha chuki, wamchukia, hupendi ukimuona. Huyu kipofu huyu. Kama alikuwa wewe si kipofu, ungesimama mbele ya Mola wako na moyo wako safi. Lakini wewe simama mbele ya Mola wako na moyo wako umejaa chuki, kila mtu amchukia wewe. Subhanallah, wewe kipofu wewe. Kipofu ni yule ambaye kwamba huwa kuna infisam baina ibadatihi wa akhlaqihi, matendo, ibada zake na matendo yake kinyume. Muona saa zote miswafu, lakini haya, ulizia tabia, tabia alionayo ulizia. Ukipofu, kipofu. Lao angekuwa si kipofu, zile ibada zingemtengeza tabia. Ndugu zangu, hakuna ibada yoyote tumewekewa sisi ila utakuta lengo la ibada kama hiyo, yani ila sababu ya ibada hiyo ni kukutengeza wewe tabia. Hakuna ibada yoyote ilowekwa. Ndo mimi uniambie swala, akimi salata inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Zaka utakuta khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim, kutengeza tabia. Huna ibada ila utaikuta lengo na madhumuni ni kukutengeza wewe tabia. Ikiwa wewe umeshika ibada na haija kutengeza tabia, tatizo haliko kwenye ile ibada, tatizo liko kwako wewe. Moyo wako hautengezeki tena. Kipofu ni yule ambaye kwamba yuwaswali na yuwafunga, lakini mikono yake imeenea damu za watu, ulimi wake umeenea matusi ya watu. Na Mtume swalla sallam atuambia almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi. Lisani yani ukasalimika ulimi wako haujui kumtukana mtu. Mikono ikasalimika, mikono yako haijui kula mali ya mtu wala kutoa kumwaga damu ya mtu. Yeah, wewe ndo Muislamu. Sasa wewe kipofu, swali wafunga, lakini ulimi wako haujasalimika na mtu. Tukana huyu, tukana huyu, tukana huyu, tukana hata usowajua wewe. Wale walikuwa si waja wema. La haula, wewe umeambiwa hukumu watu.
Lau mtu ataishi maisha yake hakuelezea wale wa motoni kina nani wala yeye khalas, angalia ibada yake. Hata lau tilka rusulu, Mwenyezi Mungu tilka ummatun qad khalat laha, manake usizungumzie wewe, angalia wewe. Walakum ma kasabtum, natija wala tusaluna amma kanu utakiani. Manake ndo Mungu akwambia si yako, hayakuhusu wewe, jiangalie wewe. Kuna watu kazi yao yeye khalasi ni kuhukumu watu tu, wale wewe wale kadha, wale wa motoni tu, wale subutu, kuna pepo ya kuingia wao. He, wewe yako ni ipi? Uliambiwa ungekuwa unayo yako wewe ungekuwa na adabu na Mwenyezi Mungu. Bado vipofu ni wingi na wakati umekwenda mwingi. Hii darasa ukipata mwanzo wake ndio utajua kwa nini nikazungumzia kipofu. Lakini mpenda kuchelewa kuya misikitini. Mwenyezi Mungu atupe tanabuhi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na atujalie ni wenye mato wa kuona mazuri. Tunaweza kujihesabu si twaona, kumbe sisi ni vipofu. Mungu atuondoshe upofu hapa na wahoko akhira. Aqimis sala.